Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika zaka. Leo tunaondokea al-aklu minaz-zar'i. Al-aklu minaz-zar'i, kula katika nafaka. Al-aklu, kula, minaz-zar'i, kutokana na nafaka, yani umelima nafaka zako. Sasa tulipita juzi, nakumbuka, kwa kuwa wewe umelima, bila shaka utakuwa unavunavuna mle unakula. Ila jana juzi tulipita kwenye mambo ya matunda. Kwa hiyo ni pale mtu anapokuwa na shamba lake la nafaka alafu akawa anavunavuna kwa ajili ya chakula. Hili ndiyo jambo tutalolisoma hapa, al-aklu minaz-zar'i, kula katika nafaka. Anasema yajuzu lisahibi zar'i, inafaa kwa mwenye nafaka, an yaakula min zar'ihi, kula katika nafaka zake zile alizolima. Wala yuhsabu alayhi, na wala hakitahesabiwa kwake, ma akala minhu, kile alichokula, kabla alhisadi, kabla kuvuna. Yani akija mfanya mahesabu wa makisio wa zaka, hatokuja mfanyia mahesabu na alichokula. Kile ambacho kijio chake cha kila siku anachovuna, basi yuko ruhusa kula, na kile hakiingizwi hesabuni katika nisabu ya zaka. Tupo pamoja eh? Kwa nini? Lianna alada jariyatun bihi, kwa sababu ada, kawaida, mazoea, urfu imezoeleka kufanyika hayo. Yani hili jambo la kwamba mtu anapolima kabla hajavuna mavuno yake yote, ana tabia ya kuvuna kidogo kula kula, basi hii ni urfu, ni kawaida. Na urfu katika dalili za kisheria ni katika dalili, lakini min aladillati almukhtalafu, ni katika dalili ambazo wanakhtalifiana, lakini ni dalili, jambo ambalo linajulikana kwamba kimazoea, kikawaida, urfu wa watu wamezoea kufanya vile. Madhal urfu ule si urfu ambao unakwenda kinyume na sheria, inakuwa ni sheria. Kwa hiyo ada imezoeleka tokea huko nyuma kwamba watu wanapolima nafaka zao basi hawakatazwi kula, wakaambiwa amsile mpaka aje mtu wa mahesabu wa zaka. Halijafanyika hilo. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba ruhusa ya kula mtu ipo tena, wala hakitatiwa hesabuni ma akala minhu kabla alhasad, kile alichokula kabla kuvuna. Kwa nini? Lianna aladata jariyatun bihi, kwa sababu kawaida imekwenda hivyo. Wama yukalu, lakini pia na kile kinacholiwa inakuwa ni shay'un yasir, kawaida inakuwa ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo hakuna lazima kwamba mtu apigwe hesabu. Wama yukalu, na kile kinacholiwa shay'un yasiru, ni kitu kidogo tu. Wa huwa yushbihu, nayo kinafananishwa sana, ma yaakuluhu arbabu thimar, na yale wanayokula mabwana wenye mazao. Tulipita nyuma kwamba nao wanao ruhusa ya kula, basi ni sawa sawa na kule arbabu yaakul arbabu thimar, ni sawa sawa na yale wanayokula wale mabwana wenye thimari, wenye mazao matunda, min thimarihim, katika matunda yao. Kwa hiyo fa idha hasada zar'u, fa idha husida zar'u, patakapovunwa hizo nafaka, wasufiya alhabu, na zikasafishwa zile nafaka, maanake zikakobolewa, sijui tukasema kwa kwetu tunaita nini, kutoa yale makuvi, kusagisha, sio? Naomba msaada hapo, tunahitaji. Una mpunga wako, anasema upeleke kiwandani Sio kwenda kusagwa unga, kutoa yale
Kukoboa kuntu
kukoboa, kupeta. Bali kupeta shaisi hivi inakusudiwa sio kupeta shehe, inakusudia ni
kukoboleshwa kwa kusagisha.
kuusagisha, ni kutoa yale makumbi yenyewe. Maana unakutoa halafu ndo ukapeta, au sio? Sasa kupeta na kutoa makumbi ni tofauti tena. Kukoboa tuseme. Kwa nasema fa idha husida zaru, yatapovunwa hizo nafaka, wasufiya alhabu, na zikakobolewa hizo nafaka, ukhrija zakatul mawjud, hapo sasa itatolewa zaka almawjud ya kile kilichopatikana pale. Hautaulizwa bana, wewe toka haya mazao yaanze kuvunwa wewe ushakula kiasi gani? Kile kitakachopatikana pale baada ya kuvunwa chote ndicho kile kitakuwa cha kutolewa nini? Zaka. Suila Ahmad, aliulizwa Imamu Ahmadi amma yaakulu, kutokana na yale wanayokula arbabu zar'i, wa bwana wenye nafaka zao, min alfariqi, kutokana na matawi yale ambayo tunasema makole, sijui manini, mashuke, sawa. Suila Ahmad, aliulizwa Ahmadi amma yaakulu, kuhusiana na vile vinavyoliwa arbabu zuru'i, na mabwana wenye nafaka, min alfariki, katika vitawi au katika yale mashuke yake. Qala, akasema Imam Ahmad, la ba'sa, hakuna ubaya, an yaakula minhu sahibuhu, kula katika nafaka hizo yule sahibu nafaka, yani mwenye shamba, ma yahtaju ilaihi, kula anachokihitaji, si tatizo. Wakadhalika kala Shafi'i, hivi hivi ndivyo alivyosema Imam Shafi'i, Walaithi na bwana Laithi, wa Ibn Hazmi na Ibn Hazmi, wote hao wamesema kwamba hakuna tatizo, hakuna ubaya mtu kula katika mazao yake au nafaka zake anazokula. Dhamu zuruu wa thimar, kuchanganya sasa zurui nafaka na thimar na matunda. Hili jambo vipi? Kwamba labda mtu pengine kalima nafaka, kalima na matunda, uwezekano upo wa kuweza kuchanganya nafaka. Pengine mtu kalima, tuchukulie mfano, kalima ngano kwa mfano, tuchukulie katika nafaka, sawa, na huku kalima na tende, tuchukulie mfano, au zabibu. Sasa dhamu manake kuchanganya pengine zabibu na ngano, pengine zabibu zako ulizovuna zimefikia usuki tatu, tuko pamoja, na ngano zako ni usuki tatu, tuko pamoja. Je, tunaweza kuchanganya mahesabu tukasema hizi tatu na hizi tukichanganya zinakuwa sita, na nisabu ni kawaida inapatikana usuki tano, kwa hiyo ukishakamilisha, tuko pamoja. Je, twaweza fanya hivyo, kuchanganya zurui wa thimar na matunda? Ittafaka alulamau, wameafikiana wanavyuoni wote, ala annahu, ya kwamba yudhamu anwa'u tamar, zinaweza kuchanganywa aina fulani za matunda, baadhuhu ila baadhi, zenyewe kwa, yani matunda kwa matunda, sio matunda kwa nafaka. Tuko pamoja? Wa in ikhtalafat fil jawda, hata kama zitatofautiana fil jawda, katika uzuri wake, pengine ngano kwa ngano, kwamba unayo ngano nzuri na kuna ngano nyingine mbaya. Hizi tunaweza tukachanganya tukapata nisabu, kwamba pengine ngano nzuri unayo usuki tatu na hii mbaya mbaya ziko usuki mbili, kwa hiyo ukichanganya zinakuwa tano, tukakwambia wewe tayari unafaa kutoa zaka kwa sababu ushatimiza nisabu ya zaka. Lakini iwe baadhuha bi baadhi, zenyewe kwa zenyewe, usije ukatoka nje ukatoka kwenye matunda ukachanganya na nini, nafaka. Iwe matunda kwa matunda, nafaka kwa nafaka, hiyo yawezekana, maulama amekubaliana. Sawa eh? Tena wa in ikhtalafat fil jawda, hata kama zitatofautiana katiana na ule uzuri wake, Mpunga unao mzuri, kuna mwingine mbaya, tunaweza kuchanganya huu mbaya na mzuri kimahesabu, sio kuchanganya kuupigana, tuelewane. Ni kuchanganya katika kupata mahesabu, kupata mahesabu yetu ya nisab, kwamba twahitaji sisi ili tukulipishe zaka uwe umetimiza usuki tano. Sasa je, usuki tano hizi zina lazima kwamba ukiwa na mpunga fulani lazima huo utimie usuki tano, au hata kama pengine huo haukutumia tano, lakini tukiuchanganya na mpunga mwingine utakuwa umetimia tano? Hii kuchanganya jamani, nataka nifahamike, sikusudii wala haikudi kuchanganya maana yake kuupigana kama mseto, la la la, kuchanganya ni kimahesabu na kusudia. Tumeelewana? Kwa nasema hata kama kutatofautiana katika aljauda, uzuri wa radaa na ubaya, kwamba huu ni mpunga mzuri, huu mbaya, basi mahesabu tutaweza kuchukua mahesabu ya huu na huu, tutachanganya, tukipata kwamba kiwango kimefikia cha nisab, tutakwambia utoe zaka. Wallaun, au vitofautiane rangi, lakini madhal ni katika jinsia moja. Wakadha, hivyo hivyo, yudhamu anwa'u zabib, zitachanganywa pamoja aina za zabibu, maanake zote ni zabibu, ila kuna zabibu hii quality nzuri, kuna zabibu nyingine quality yake si nzuri. Tunaweza tukachanganya kupata nisabu, si kuzichanganya zile zabibu mbaya na nini, ile imekatazwa. Wakadha yudhamu anwa'u zabib, hivyo hivyo zitachanganywa aina za zabibu, baadhuha ila baadhi, zenyewe kwa zenyewe, yani zabibu kwa zabibu. Wa anwa'u alhinta, na aina za ngano, baadhuha ila baadhi, zenyewe kwa zenyewe. Kuna ngano nzuri na ngano si nzuri, tunaweza kuchanganya tukajua mahesabu, nisabu ikitimia tukakulipisha zaka. Wakadha anwa'u sa'ir alhububi, hivyo hivyo aina mbalimbali zilizobakia katika aina za nafaka tunaweza kuchanganya, madhal ni jinsia moja, hairuhusiwi kuchanganya jinsia tofauti. Wattafaqu aidan, wameafikiana vile vile ala anna urudhu tijara, ya kwamba mapato ya biashara nayo pia tadhumu ila al-athmani, yanachanganywa kwenye thamani. Watudhammu al-athmani ilaiha, halafu zinachanganywa zile thamani kwenye yale mapato yenyewe. Duka lako una bidhaa tofauti eh? Una mchele, una sukari. Sasa zaka hautakuja kupigwa zaka ya sukari tu ulionayo mle mbali, na ya mchele mbali, sijui na ya vibiriti mbali, ya sabuni mbali, nafahamika eh? Kwa sababu zote ni urudhu aina moja, jinsia moja, tunachanganya. Tutachukua mchele hesabu yake umefika shilingi ngapi, na chumvi kama imo zikitimia dirham 200 tunakwambia utoe zaka. Kama nafahamika hapa, na wasiwasi kidogo. Yaani haikusudiwi kwamba kila kitu kitimie kivyake vyake. Ikiwa kila kitu kitimie kivyake vyake, kuna uwezekano mtu wa kutokutoa zaka. Maana pengine tukiangalia siagi ulizonazo dukani, kwamba tutizame siagi tu, pengine siagi zenyewe ulizonazo hazifiki dirham 200. Kwa ina maana utakwambia usitoe nini zaka, maana haijafika dirham 200 ambayo ndio nisabu. Tukija tukitizama pengine chumvi ulionao pengine haifiki dirham 200. Kwa hiyo utakuta pengine duka limejaa, lakini ukaambiwa hujafikia kutoa zaka kwa sababu kila kimoja kwa kivyake vyake hakifikii nisabu. Lakini tunachanganya zile thamani ya vibiriti, chumvi, kama kuna siagi, kuna mafuta, kuna nini, twachanganya ile hesabu yote thamani ya vile vitu, tunaona ni kitu kimoja, tunakwambia utoe nini zaka. Basi hivi hivi katika nafaka, madhal zote ni nafaka, basi tunaweza kuchanganya thamani ya nafaka kwamba hizi nafaka hizi zimefika usuki moja na hizi nyingine usuki moja na hii usuki moja, lakini ziko nafaka aina tano na zote ni usuki moja moja, maana yake usuki tano tayari. Tutakwambia utoe zaka. Na utolewaji utatolewa vipi? Hivyo hivyo kwa mujibu wa kila Zile nafaka ilivyo. Siku litakikana katika usuki tano kutoke 1 ya 10, hiyo 1 ya 10 tutaitoa kupitia mchanganyiko vile vile. Kwenye hii tutatoa kidogo na hii tutatoa kidogo, alimradi itimie ile 1 ya 10 yetu. Hautakwenda ukatoa aina moja tu kwamba utoe zaka ule mzuri mtupu, ule mbaya mbaya ndio umwachie mwenye shamba. Haitotakiwa hivyo pia. Illa isipokuwa anna Shafi'i, Imam Shafi tu leye kwa upande wake la yadhumuha, yeye haoni jambo la kuchanganya, anaona kila kimoja kiwe kivyake vyake, illa isipokuwa ila jinsi, unaweza kuchanganya kitakapokuwa ni jinsia ma ya kitu ambacho ishturiyat bihi, ambacho kinanunuliwa nacho, kama vile zinavyonunuliwa sabuni, zinavyonunuliwa michele, hiyo unaweza kuchanganya. Lakini kama si aina kama hiyo, si jinsia kama hiyo, kwa upande wa Imam Shafi anaona hakuchanganya, kila moja ijitegemee wenyewe. La yudhammu jinsun illa amesema lianna, kwa sababu nisabuha, nisabi yake. Tukisema nisabu tafahamiana ile kiwango ambacho kawaida ukimiliki hicho waambiwa umekuwa tajiri, utoe zaka, inaitwa nisabu. Lianna nisabaha, kwa sababu kile kiwango chake cha kutolewa zaka mu'tabarun bihi, inazingatiwa kwa mujibu wa jinsia ya zile nafaka. Wattafaku, na wakaafikiana pia ala annahu, ya kwamba la yudhamu jinsin ila jinsin akhar, huwezi kuchanganya jinsia fulani kwa jinsia nyingine. Jinsia moja unaweza kuchanganya, lakini jinsia fulani kwa jinsia nyingine haiwezekani kuchanganya. Hiyo kuna itifaki la ulama. Wattafaku, na wakaafikiana pia ala annahu, ya kwamba la yudhamu jinsun, haichanganywi jinsia fulani ila jinsin akhar, kwenye jinsia nyingine, fi takmili nisabi, katika ukamilishaji wa nisabu. Pengine wewe una tende kama tulivyotoa mfano, halafu una ngano, hizi ni jinsia tofauti. Sasa kwamba ngano ulionayo haikutimia nisabu, ukasema tuikamilishie kwa tende, hiyo itakuwa itafaka ulama kwamba hizo hazichangani. Kwa hiyo ikiwa wewe ile haikufikia nisabu na hii haifikii nisabu, utaambiwa ni hujatimiza nisabu. Kwa hiyo utakuwa wajibu wa zaka kwako haupo. Madha ni jinsia tofauti. Ama zikiwa jinsia moja tunachanganya fi ghairi alhububi wa thimari, lakini hiyo ukitoa hububi na thimari, nafaka na matunda, haya thimari na mahububi yanachanganywa. Falmashia, kwa mfano wanyama, la yudhammu jinsun, hawawezi kuchanganywa jinsia fulani minha ya wanyama hao ila jinsin akhar, kwenye jinsia nyingine. Yani mtu pengine ana ngamia wanne, ana na ng'ombe watano, tuchukue mfano, si ndio? Sasa ngamia wanne bado hajafikia nisabu, lakini ukasema lakini si anao na ng'ombe watano au ng'ombe watano nao pia hawajafikia nisabu, bana ng'ombe nisabu yake ni 30. Sasa ukasema lakini ng'ombe watano ni sawa sawa na ngamia mmoja, kwa mfano iwe hivyo. Kwa kuwa ana ngamia wanne na ng'ombe watano, sema hao ng'ombe watano sawa na ngamia mmoja, kwa sasa nao watano huyu tumlipishe zaka, kwa sababu jinsia ni tofauti. Fala yudhamu al-ibil, hawatochanganywa al-ibilu ngamia ila al-bakari, kwenye ng'ombe. Fi takmili nisab, katika kukamilisha nisab haichanganywi. Wathimar, na matunda, la yudhammu jinsu, hayatochanganywa jinsia fulani ila ghairihi, kwenye jinsia nyingine. Fala yudhammu tamru, kwa mfano hazitakusanywa pamoja tende ila zabibu, kwenye zabibu, kwa sababu ni jinsia tofauti. Tuchukulie mfano tende anazo usuki tatu na zabibu anazo usuki nne, basi tutasema huyu hana zaka kwa sababu hazijafikia, kwa sababu jinsia mbili tofauti, inatakiwa kila jinsia yenyewe ijitegemee ifikie nisabu.
Wakhtalafu, wakaja kukhtalifiana maulamaa fi dhammi alhububi almukhtalifa, katika masala ya kuchanganya nafaka ambazo zimetofautiana. Nafaka lakini mukhtalifa, zimetofautiana. Hizi kuna khilafu. Mukhtalifa zimetofautiana baadhiha ila baadhi, zenyewe kwa nyingine. Wa aula al-arai, lakini rai iliyokuwa bora zaidi, wa ahaquha, na rai iliyokuwa inastahiki zaidi kuchukuliwa, annahu ni kwamba la yudhammu shay'un, haifai kuchanganya chochote minha, katika hayo, fi hisabi nisabi, katika hesabu ya ile nisabu huwezi kuchanganya. Wa yu'tabaru nisab, itazingatiwa nisabu fi kulli jinsin minha, katika kila jinsia katika nafaka hizo, qaiman binafsihi, iwe imesimama yenyewe kwama yenyewe. Ikiwa ni tende, tende kama tende zimefikia nisabu. Ikiwa ni zabibu, zabibu kama zabibu zifikie nisabu. Ikiwa ni mchele kama mchele ufikie nisabu. Usije ukachanganywa mchele na ngano. Tuko pamoja? Hiyo ndio kauli iliyokuwa nzuri zaidi, ingawa ndio wengine wanaona kinyume chake, lakini ndio kauli iliyopita zaidi ni hiyo. Kwa nini? Anasema li annaha ajnasun mukhtalifa, kwa sababu ni jinsia tofauti, wa asnafun kathira, na ni mbea nyingi, bihasbi asmaiha, kwa mujibu wa majina yake. Hii yaitwa ngano, huu yaitwa mchele, ni tofauti hizo. Hii yaitwa tende, hii yaitwa zabibu, tofauti, zina majina tofauti, kwa tofauti. Kwa hiyo uchanganyaji iwe ni jina moja, tende tende, ila tu zile tende kuna nzuri, nyingine kidogo si nzuri sana, tutachanganya. Mchele ni mchele, ila katika ule mchele kuna tofauti tu kwamba jinsia ni ile, yote ni mchele, ila kuna mchele quality na mchele mwingine kidogo umeshuka kidogo. Hizi tutachanganya katika kukamilisha nisabu, lakini siku jinsia hii kwenda jinsia nyingine. Fala yudhammu ash-sha'ir ila al-hinta, haitochanganywa shairi na hinta, ngano. Ngano haitochanganywa na shairi, unga hautochanganywa na shairi. Shairi yani unga hautochanganywa na hinta, na ngano. Unaelewana? La yudhammu shair ila alhinta, haitochanganywa unga kuchanganywa na ngano zile zilizokuwa nzima, haitochanganywa. Wala hiya, wala haitochanganywa hiyo hinta ilaihi, kwenye hiyo shairi, yani hii kwenda huku na hii kwenda huku. Tuko pamoja? Shair haichanganywi na hinta kama ambavyo hinta haitochanganywa na shair. Wala tamr, wala haitochanganywa tamru. Tamru ni ile tende ambayo nyeusi kabisa, haichanganywi ila zabibu. Hatuwezi kuchanganya na zabibu kwa sababu ile ni tende, hii ni zabibu, ni jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo inataka kila moja itimie yenyewe ni sawa. Wala huwa, wala hiyo zabibu haitochanganywa ilaihi, kwenye tende. Wala alhimmas ila aladas, wala haitochanganywa himma, kunde hazitochanganywa na adesi, kwa sababu hizi ni kunde, hizi adesi ni vitu tofauti. Kwa hiyo edesi kama adesi itimie usuki tano, na kama kunde kama kunde zitimie usuki tano. Lakini hizi hazikufikia tano, zimefikia tatu, na hizi tatu, usije ukasema kwamba ndio sita hizo, na sisi tunataka usuki tano tu tayari ni sababu bado. Tuko pamoja? Wa hadha madhhab Abu Hanifa. Lakini huu msimamo wa kwamba hakuchanganywi ni madhehebu ya Abu Hanifa na Shafi'i pia. Wa ihda riwayati an Ahmad, na ni moja katika riwaya Ahmad. Imam Ahmad, jamani, unaposoma masuala ya kisheria tahadhari sana na Imamu Ahmad rahimahullah. Imamu Ahmad katika masuala ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Katika masuala ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Sasa wewe katika kusoma kwako pengine umekwenda kukuta Imamu Ahmad ana kauli hii, ukabeba wenda gombana na mtu, Mara nyingi ana kauli zaidi ya moja. Ndio kama unaambua katika kauli yake riwaya yake moja iko hivyo, na maana yake nyingine iko vingine. Wa ihda riwayati an Ahmad wa ilaihi, na kwenye msimamo huo vile vile dhahaba kathiru min ulamai salafi, ndivyo walivyokwenda wengi katika maulamaa wa salafu waliotangulia. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, wa ajma'u, wamekubaliana maulamaa ala annahu, ya kwamba la tudhammu al-iblu ila al-bakari, hawawezi kuchanganywa katika hesabu ngamia na ng'ombe, wala ila al-ghanami, wala kondoo au mbuzi, wala al-bakari ila al-ghanami, wala ng'ombe wakachanganywa na mbuzi au kondoo, wala tamru ila zabibi, wala tende kuchanganywa na zabibu. Fakadha, hivi hivi, la yudhammu fi ghairiha, hayatochanganywa katika mengine yasiokuwa hayo. Lakini anasema walaisa lilqailina, na hakuna kwa wale waliosema bidhammi alajnas, kwamba zinaweza kuchanganywa jinsia mbili tofauti. Waliosema hivyo hawana, hakuna kwao dalilu sahihu, hawana dalili sahihi sarihi ambayo iko wazi, fima qaluhu, katika hayo waliosema kwamba zachanganywa, dalili inaonyesha kwamba yachanganywa hawana. Sawa jamani. Mata tajibu zakatu fi zuru'i wa thimar, wakati gani itawajibika zaka katika zuru'i, kwenye nafaka, wa thimari na matunda? Wakati gani itawajibika? Tajibu zakatu, itawajibika zaka fi zuru'i, katika nafaka, idha shtadda alhabu, pale zinaponenepa zile nafaka, sio pale ndio kwanza changa. Idha shtadda alhabu, zinaponenepa zile nafaka, wasara farikan, na zikawa sasa zimekuwa zimepea. Wasara farikan, na zikawa zimepea. Sawa jamani. Watajibu fi thimari, na pia itawajibika kwenye matunda, idha bada salahuha, pale ambapo matunda idha bada salahuha, yatakapoanza kupea vile vile. Bada salahu maana yanapoanza kupea, si machanga. Haya, wayurafu dhalika, na matunda yatajulikana kwamba sasa yamepea kwa dalili gani? Yatajulikana bihmirari albalhi, kwa kupiga wekundu kama ni tende, kwa sababu inategemea mengine kupea kwake yanaonekana mekundu. Kwa hiyo tende kwa upande balhi ni ile tende mbichi inaitwa balhi. Kwa hiyo kama vile ihmirari albalhi, kama vile kupiga wekundu tende, ile tende mbichi ikishapiga piga wekundu pale, basi tayari kwamba ile imeshapea tayari watu kwenda kufanya mahesabu na makisio kutoa zaka. Ihmirari balhi. Wajiriani alhalawa, na mengine kupea kwake dalili ni kupatikana utamu fil inabi, kwenye zabibu. Zabibu kupea kwake kuonekana tayari ishakuwa tamu, maana yake inaonekana kama haijapea itakuwa bado haijawa tamu. Kama ni zabibu basi jiriani alhalwa, pale kuingia utamu katika inab, katika zabibu. Wala tukhraju zakatu, haitatolewa zaka illa isipokuwa baada tasfiyati alhabbi, baada ya kukobolewa zile nafaka. Tulisema kukobolewa, Yani mpunga wako ushavuna, hatutotoa zaka pale wakati umevuna, mpaka ukaupeleke kiwanda kwenye mashine usagishwe, sijui ndio kusagisha, kukoboa, usafishwe, kwa shekhe wangu, upetwe ule mchele sasa ndio unaotakiwa utolewe nini zaka, si mpunga. Ila tulipita nyuma kwamba ukiamua kutoa mpunga unaweza ukatoa, lakini hesabu ya mpunga ambao yale hayajakobolewa inakuwa ni mara mbili. Tulipita kama kumbuka, kama ikiwa nisabu ni usuki tano, hii usuki tano ni ule uliokuwa ushakobolewa zitimie tano, sio na makumvi yake. Ikiwa sasa na makumvi yake basi ziwe 10. Tulipita kama nyuma kama makumbuka, ziwe ngapi? 10. Kwa hiyo inapotakiwa hasa kutolewa, itolewe nafaka pale zimeshasafishwa, idha tasfiyatil habbi, Zikishasafishwa kwa maana kushakobolewa, ndio wakati wa kutolewa. Wajifafi tamar, na kama ni matunda kukauka, kwa mfano zabibu, hautakwenda kutoa zabibu vile zilivyo vile unavyonunua kwenye vikocha vyake vile, ukizikamata hivi zatoa maji, mpaka zikauke, unatoa zile kavu. Jifafi tamar. Wa idha baa az-zari'u zar'ahu, haya ikitokea kauza mkulima nafaka zake kwenye shamba, kauza shamba, bado mtu wa mahesabu hajaja, yeye kauza shamba, kesha lima, tuchukulie mfano zabibu zake, shamba lake la mizabibu, kenda kauza lile shamba. Vipi? Nafaka zake kauza. Tena kauza baada ishtidadi alhabbi, baada ya kunenepa ile nafaka, manake ishapea. Wabadu wa salahu thamari, na kama ni matunda yashatimia upevu wake, hapo fazakatu zar'ihi. Ndivyo ilivyokuja kwenye vitabu vyenu, sote imekuja hivi fazakatu zar'ihi. Nataka kopi tofauti, sheikh, wewe kopi tofauti na kwetu, iko hivyo sawa sawa, eh? Basi ukilima wewe shamba lako halafu lishapea mazao yake, ukaenda ukauza, fazakatu zar'ihi, basi zaka ni ya yule mkulima, manake wewe uliouza. Mimi nilikuja kununua, msije mkadaiwa zaka, sina wajibu wa kutoa zaka. Yaani kwa sababu tayari wewe umeniuzia mazao ati. Wewe umeniuzia mazao, kile ambacho kawaida kinatakiwa kitolewe zaka ndio ulichoniuzia mimi. Eti wewe ukwenda dukani, sawa? Umekwenda dukani, ulipofika ukamwambia jamaa, hebu niandikie mchele polo 40, niandikie sukari polo 80, alafu pale kwamba bana wewe toa zaka, ishatimia hizi. Au vipi? Zaka za yule muuzaji, sio mimi nilonunua. Fazakatu zar'ihi. Kwa hiyo zaka ni kwa yule mkulima mwenyewe ambaye aliuza, ndio atawajibika kutoa zaka hiyo. Wa thamaruhu alayhi, na vile vile kwa sababu ile faida yake sikapata yeye, faida kapata yeye, wewe umeuza, si umeuza kwa faida. Kwa hiyo zaka ni ya kwako na faida ya matunda yale ni kwako wewe uliyepata. Duna almushtari, si mnunuzi. Mnunuzi hahusiki na hayo. Kwa nini? Lianna sababa alwujubi, kwa sababu iliyopelekea kuwajibika alaqdu ni ule mkataba wa mauziano, wa huwa fi malkihi, na mkataba ule uko kwenye milki ya muuzaji, ndio alikuwa na umiliki wa mkataba wa mauzo, kwa sababu kawaida huwezi kuuza kitu si chako. Kwa hiyo mkataba wa mauziano nauza, yeye ndio aliyomiliki, yeye ndio anaweza kusema nauza au siuzi. Kwa sababu hiyo yeye ndio anawajibikiwa atoe zaka. Mpaka hapo tuko pamoja. Ikhraju tayyibi fi zaka. Sasa kinatakiwa kutoa kizuri katika zaka. Ushawajibikiwa utoe zaka, basi inachotakiwa kitolewe ni kitu kizuri, si tafuta kitu kibaya ukatoa. Lakini huo uzuri wenyewe pia tufahamiane, huo uzuri wenyewe unaotakiwa si kile kizuri, yani quality ya juu kabisa, haiwajibiki. Ukiamua mwenyewe kutoa ile sawa, lakini Mtume kawakataza wenye kupokea zaka wasichukue vile vibaya, lakini pia wasichukue vile vizuri vyao. Yaani wewe una ngamia wako ndio ushatimia nisab, eti jamaa anakuja kusema yule mzuri wake ndio umchukue, achukue yule zaka. Asichukue mbaya, lakini na yule mzuri wao. Kwa kinatakiwa kitolewe tayyib. Ikhraju tayyibi fi zakati, patolewe kilichokuwa kizuri katika zaka. Amara Allah subhanahu, ameamrisha Allah aliyetakasika almuzaki, kumwamrisha aliye mwenye kutoa zaka, Bi ikhraji tayyibi min malihi, atoe kilichokuwa kizuri katika mali yake. Wanahahu ani tasadduqi, na amemkataza kutokutoa zaka birradii, kwa vitu vibaya vibaya, asitoe vibaya. Faqala, akasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati, toweni vizuri vizuri, ma kasabtum, katika mlivyochuma, wa mimma akhrajna lakum, na katika vile ambavyo tumekutoleeni nyinyi, tumekuotesheni, min al-ardi, katika ardhini. Wala tayammamu alkhabitha, wala msikusudie vile vibaya, minhu, katika hivyo mlivyochuma, tunfikuna, ndio mkataka kuvitoa hivyo. Walastum biakhidhihi, wala nyinyi hamwezi kuvipokea kama mtapewa nyinyi, ila isipokuwa kikipokea utakipokea antaghmidhu fihi, kwa kukifumbia macho huku huisikia aibu. Basi usitoe hicho na wewe. Waalamu, utambueni, anna Allaha ghaniyun hamid, hakika Allah ni tajiri, ni mkwasi, si muhitaji, ni hamidi na anahimiliwa na dunia. Kwa hiyo aya hii Allah kakataza watu wasitoe vitu vibaya, watoe vizuri. Usitoe kile kibaya ambacho wewe mwenyewe kama utapewa kile hupokei, ila ukikipewa utapokea huku shingo begani, basi usimpe mwenzako zaka kitu kama hicho. Rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa ghairihima na wengineo, an Sahal bin Hunayf, kutoka kwa bwana Sahal bin Hunayf, an abihi, kutoka kwa baba yake, kala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume rehma na amani yake, an launaini min at-tamri, kutokana na rangi mbili za tende. Hizo kakataza Mtume, hazifai kuzitolea zaka, aina mbili za tende. Sawa. Naha Rasulullah, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallama anin nauaini, kutokana na aina mbili, launaini sio ainaini, rangi mbili, minatamri, za tende. Ya kwanza aljuuri. Aljuuri yani ni yale matunda tende ambazo ni kavu, sio kama kavu zina sukari, Sio kavu kwa maana imekauka, lakini wala siko tende kavu tamu, sio hizo. Yaani ile tusema ile kule kwetu itapooza pooza, hiyo sijui yenye lugha itabe, usinitizame pooza, yaani ile tende kama ni embe tunafano limepooza kama linakuwa sasa, lile likikauka linakuwa halina kitu, hata ukilila halina ladha yoyote, ni dude kavu kama atafuna madude tu. Hiyo haitakiwi kutolewa zaka. Sawa eh? Walaunu alhabiq, na rangi ya habiq. Habiqi ni ile ambayo inayo ladha lakini ni mbaya kwa ufupi. Katia namba chini, aljuuri walhabiqi, eh? Mmeona? Anasema nauani radiani min at-tamr, ni aina mbili mbaya sana katika tende. Hizo hazifai kutolewa kwa sababu ni mbaya, na Allah akasema wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun. Ndio maana Mtume akasema hizo hazifai, usitoe. Wakana nasu, na walikuwa watu yatayammamuna shirar, walikuwa wanakusudia shiraru thimarihim, yale mabaya katika matunda yao ndio wanakusudia kuyatoa. Fayakhrujunaha, ndio wanayatoa fi sadaka, kwenye zaka. Walikuwa wakifanya hivyo wakorofi kidogo. Fanuhu an dhalika, wakakatazwa kufanya hivyo. Wanazalat, na ndio ikashuka aya wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, msiazimie mabaya katika hayo kuyatoa. Wa anil Barrai qala, kutoka Barrai amesema fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu anasema wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna, musiadhimie vile vibaya katika hivyo kuvitoa. Asema nazalat fina, aya hii ilishuka kwa ajili yetu sisi maashara al-ansari, sisi ansari sisi. Ehe, mkifanyaje mlikuwa nyinyi? Anasema kunna ashabu nakhli, tulikuwa ni watu wenye mitende.
Kwa hiyo fakana rajulu, alikuwa mtu yaati min nakhlihi, anakwenda kwenye mitende yake, ala qadri kathratihi, kwa mujibu wa wingi wake alionao, wa qillati, na uchache wake alionao. Wakana rajulu, alikuwa mtu yaati bilqinwi, anakuja na kitawi kimoja, walqinwaini, na vitawi viwili wengine, fayuallikuhu fil masjid, anakuja kuvining'iniza msikitini pale, watu ndo watoa wewe. Maana ukipita pale wewe unachuma tu kama kwenye mtende, si vitawi vimekatwa. Tukisema vitawi tutafahamiana, si tunajua nazi kole, yaani kama kole la madafu lile umelikata, umekuja kulifunga pale, kila anayepita pale anayetaka anachuma moja moja kama mawili tayari eh? Wanavipatika pale. Sasa wakana ahlu sufa, na walikuwa ahlu sufa, kulikuwa na watu wanaitwa ahlu sufa. Ahlu sufa ni watu ambao ni wageni, si wenyeji wa pale Madina, ni wageni wametoka sehemu tofauti tofauti pale, hawana wenyeji tena, ni masikini, walikuwa hawana kwa kukaa wala hawana kwa kula. Kukaa kwao ni pale barazani msikitini, ndio wanapokaa wenye wao. Ifika usiku walala pale. Kula tena ni mtihani tu, Mtume apige tashkili mle msikiti, jamani, yeye kila mmoja aondoke na mmoja. Kwa hiyo Waislamu wakitoka msikitini, aliyekuwa na uwezo wa mmoja achukua mmoja, anakwenda kula naye nyumbani, mwenye uwezo wa wawili achukua wawili. Ndio hivyo, walikuwa na maisha magumu kwa kweli, lakini wako pale wamekuja kutafuta elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari sasa wao kama watu wachukue vitabu vyao kwa wapatike pale, ndio wao wale. Kwa hiyo walikuwa ahlusufa, laisa lahum taamu, walikuwa hawana vyakula. Fakana ahaduhum, basi ikawa mmoja wao, idha jaa, anapoona njaa, atalqinwi, anakwenda kwenye vile kitabu, fadharabahu biasahu, anakipura kwa fimbo, maana vimefungwa viko juu anapura kwa fimbo. Tumefahamiana? Anapura ile kwa fimbo, biasahu, kwa fimbo yake. Fasakata albusr, tena hapo huanguka mbichi, watamru, na zile tende ambazo ni tende kweli. Fayaakul, abakula. Wakana nasu, na walikuwa watu miman la yarghabu fil khairi, walikuwa watu wako miongoni mwa watu ambao hawapendi kheri hata kidogo. Wakana nasu, na walikuwa watu hawa wanaoleta vita vya mitende, walikuwa mimman, ni miongoni mwa watu ambao la yarghabu fil khairi, hawapendi kheri. Kwa kuwa hawapendi kheri, ilikuwa yaati huku kuna namba tumeziacha au vipi? Anasema walikuwa hawapendi kheri eh? Kwa kuwa hawapendi kheri, basi ilikuwa yaati arrajulu biqinwi, anakuja mtu na kitawi chake, fihi shis, ndani ya kitawi kuna shis changa, zile tende changa kabisa, hata haziliki. Walkhashfi, wengine wanaleta zile kavu ambazo hata hazina ladha. Walqinwi, wengine wanaleta vitawi kadimkasara, yani zimevunjika vunjika, tende zake zimekatika katika. Fayuallikuhu, ndio wanakuja kuning'iniza pale. Faanzala Allahu taala, ndiyo Allah akateremsha utukufu aya akasema, wala tayammamu alkhabitha minhu, msiadhimie vile vibaya katika hivyo tunfikuna kutoa, walastum, na hamukuwa nyinyi biakhidhihi, wenye kuvipokea kama mtapewa nyinyi, illa isipokuwa antaghmidhu fihi, mtavipokea mkiwa mmefumba macho, kwa maana kuonyesha kuchukia. Qala, akasema lau anna ahadukum uhdiya ilaihi, yani lau kama mmoja wenu alipewa yeye zawadi hiyo, hadia hiyo, mithlu ma a'ta, mfano kama alivyotoa yeye, lam ya'khudhuhu, hapokei, illa ala ighmadhi, isipokuwa atapokea kwa hali ya kuwa amefumba macho, wa hayai, na kwa haya. Qala, akasema fakunna ba'da dhalika, tukawa baada ya hapo sasa, yati ahaduna bisalihi, hasa akawa anakuja mmoja wetu na zile zilizokuwa salihi, zile nzuri nzuri, ma indahu, katika zile alizokuwa nazo. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi. Wakala, akasema hasanun sahihun gharibu. Hadithi ni hasan tena ni sahihi, tena ni gharibu. Hii ni misamiati ya Imam Tirmidhi. Wakati hadithi hasan inakuwa ni nyingine na sahihi ni nyingine. Maana hasan ni hadithi ambayo imepungua sharti moja, khafadhatuhu, yani katika sanadi yake kuna rawi ambaye hifadhi yake si nzuri, ndio inakuwa hasan. Lakini sahihi inakuwa ni mwenye hifadhi nzuri. Kwa hiyo zinakuwa ni hadithi mbili tofauti, lakini Tirmidhi rahimahullahu ana tabia hii, akajijengea misamiati ya kusema hadithi hasanun sahihi. Wamejaribu kuzungumzia maulama kuhusiana na Imam Tirmidhi kusema hivi, wakamtetea wakasema kwamba kuna hali moja katika mbili. Aidha, yawezekana kwamba hiyo hadithi imekuja kwa njia mbili, njia moja ni hasan, moja ni sahihi, ndio maana akasema hasanun sahihi. Lakini wengine wakasema yawezekana ikawa yeye kwamba hadithi hiyo hakuipatia hukumu yake, hakuipatia nini hukumu kati ya uhasan na usahihi, hakuipatia wapi aiweke, lakini haingii kwenye udhaifu. Kwa hiyo ndio maana akasema hasanun, yani kama kwamba hajaihukumu bado, lakini ni gharibu. Hii kuwa gharibu haishangazi. Naam. Qala Shaukani, amesema Imam Shaukani, fihi dalilun, katika hadithi hiyo kuna dalili ala annahu, ya kwamba la yajuzu lilmaliki, haifai kwa yule aliyemiliki kitu, an yakhruja radia, kutoa kitu kibaya, anil jayyidi, akaacha kizuri, alladhi wajabat fihi zakatu, ambacho kile kizuri ndio kimewajibikiwa na kutolewa zaka. Nasan fi tamri, yani kutoa kizuri ni nasu iliyokuja kueleza kuhusiana na tende. Kuhusu tende kuna nasi kabisa imekuja kueleza, lakini wa kiasan fi sairi ajnasi, hizi jinsia nyingine zinaingia kwenye kutolewa vizuri ni kwa sababu ya dalili ya kiasi, si kwa nasi kamili. Allati tajibu fiha zakatu, katika zile mbea ambazo zinawajibika kutolewa zaka. Wakadhalika, hivyo hivyo, la tajuzu lilmusaddaq, kwa yule mwenye kupewa, mwenye kutoa hatakiwi kutoa kibaya, lakini vile vile haifai lilmusaddaq, mafulu kwa yule mwenye kupewa sadaka, mwenye kupewa zaka, naye pia haifai kwake an yaakhudha dhalika, kupokea hilo. Ukipewa usipokee, kwa hiyo sitaki, sikakupa kibaya, lakini unasema sema nashukuru sijitia nyodo hapa nikakosa na hichi, au sio? Watu wenyewe si waambia wanajitia nyodo, bwana hichi kibaya sikitaki, akwambia haya sikitaki na mimi kingine sikupi. Lakini haitakiwi na yule mpewaji na kukubali kupokea kibaya, usipokee kibaya. Tumemaliza hapo Zakatul asali, zaka ya asali sasa. Na asali shekhe yatolewa zaka. Nyinyi mnaokamua asali. Anasema dhahaba jamhuri ulama, wamekwenda wengi katika maulama, maanake wengine itakuwa wamekwenda kinyume chake. Jamhuri ulama wamekwenda ila annahu, ya kusema kwamba la zakata fil asali. Jamhuri inasema asali haina zaka. Wewe uko mtu kaenda kupigwa na nyuki, kaumwa na nyuki, unakuja kumlipisha zaka? Hakuna zaka. Lakini wengine akasema zaka ipo, Kwani anakwenda kulima ndio shida ndogo naye? Kulima nako na kutafuna kuna na nyuki, kwani anakuna nyuki wangapi huyu? Kwa hiyo jamhuri imekataa kwamba la zakata fil asali, hakuna zaka katika asali. Qala al-Bukhari, akasema Bukhari, laisa fi zakati al-asali shay'un sahihu. Anasema Imam Bukhari, hakuna katika zaka ya asali hakuna chochote kilichokuwa sahihi, yani hadithi au riwaya iliyokuja sahihi inayoonyesha utoaji wa zaka wa asali hakuna, yani ali nabii. Wakala Shafi'i, akasema Imam Shafi Allah mrehemu, wa ikhtiyari, akasema jamani, machaguzi yangu mimi Shafi, alla yukhadha mimi, kwamba isichukuliwe zaka kwenye asali. Haya ni machaguzi ya kishafi na yakachagua. Kwa nini? Anasema li anna sunanu, Kwa sababu hadithi wal athar, na athari. Tukisema athar na hadithi kuna tofauti eh? Hadithi ni ile ambayo imerithiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aidha ni kitendo chake au ni kauli yake au ni ikrari yake, inaitwa hadithi. Athar inakuwa ni kitendo au ni kauli au ni ikrari ya mwingine asiyekuwa Mtume, pengine sahaba au matabiini, inaitwa athar. Athar. Kwa anasema kwa sababu sunan, hadithi wal athar, na hizo athari thabitatun, zimethibiti fima yu'khadhu minhu, kwenye yale ambayo yanachukuliwa zaka, yamekuja kutajwa, asali haimo. Walaisat thabitatun fihi, na kwenye dalili hizo zote halikuthibiti jambo hilo ndani yake la kutolewa asali. Kwa kuwa hakuna jambo hilo kutajwa kwenye hadithi zilizothibiti, fakana afwan. Imam Shafi anasema inakuwa ni msamaha wa Allah, kasamehe hiyo. Wakala Ibn al-Mundhir, na akasema Ibn al-Mundhir asema laisa fi wujubi sadaqati, hakuna katika kuwajibika zaka fil asali, katika asali hakuna khabaru, hakuna hadithi yuthbitu, ambayo imethibiti haipo, wala ijma, wala hakuna ijma. Kwa hiyo fala zakata fihi, hakuna zaka katika asali. Wa huwa kaulu jamhur, na hiyo ndio kauli ya jamhuri ya wengi. Tupo jamani? Lakini kwa upande wa pili, wa dhahaba alhanafia, wamekwenda watu wa kihanafi wao wa Ahmad na Imamu Ahmad kakaa msimamo huu huku, wao wamekwenda ila anna fil asali, wanasema kwamba katika asali zakata iko zaka itolewe. Kwa nini? Wanasema liannahu, kwa sababu wa in lam yasihu fi ijabihi, ijapokuwa hakujasihi katika uwajibikaji wake hadithun, hadithi hata moja iliyosihi haipo, kweli tukubali hivyo, illa isipokuwa annahu jaa fi atharu, imekuja katika athari nyingi. Zipo athari ambazo yakwi ba'dhuha ba'dha, zinatiana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Kiulumu alhadithi, hadithi kuwa dhaifu si tatizo sana. Yawezekana hadithi ikawa dhaifu, lakini ikapata nguvu ikiwa kuna nyingine zimekuja dhaifu nyenzake. Wanasema dhaifu plus dhaifu is equal to sahihu au hasan. Islam yakwi ba'dhuha ba'd. Wanasema sawa, hadithi sahihi haipo, ni dhaifu, lakini yakwi ba'dhuha ba'd, zinapeana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Isitoshe, tukiacha hilo, waliannahu, isitoshe yutawalladu, kwamba asali inazaliwa min nuri shajari, inazaliwa kutoka kwenye nuri shajari, maua ya mti. Inazaliwa kwenye maua ya nini? Ya mti eh? Haya, we ukisema tende zatolewa zaka, tende zazaliwa, si zatoka kwenye maua, mti wote ule watu wa maua, alafu ikatoka nafaka yenyewe. Kwa hiyo kama vile ambavyo matunda mengine yatolewa zaka ni kwa sababu yametoka kwenye mti, na asali yatoka kwenye mti hivyo hivyo. Nyuki wamekwenda kuchukua chukua, kama alivyosema Allah, anasema wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Lakini mpaka min al-jibali, si kwenye miti tu, haina kwenye majani, kwenye milima, sikunatolewa bwana mambo kwenye milima na. Kwa hiyo anasema inatakiwa itolewe kwa sababu yutawalladu, inazaliwa asali min nuri shajari, kutokana na maua ya miti, wazahri, na hayo maua. Jamani, nuri na sahari ndio hayo hayo maua. Asema wazahri, na kwenye maua ndiko inakotoka. Isitoshe, wayukalu, asali ukiacha kwamba imezaliwa kwenye miti, lakini pia wayukalu, asali pia yapimwa. Na kule si kumetolewa zaka katika vile mtu, kwa sababu yuktalu, na ni yukalu inapimwa.
Isitoshe wayudakharu, pia asali ni kitu ambacho yudakharu, nacho kinaekeka kama vile inavyowekeka tende, inavyowekeka mchele, basi yudakharu pia asali haiharibiki, tofauti na machungwa hayana tadkhir. Upo. Kwa ina maana ina sifa za kutolewa zaka. Kwa maana hiyo basi, fawajabat fihi zakatu, inawajibika kutolewa zaka kalhabi watamri, kama vile nafaka na tende. Sasa mie na wewe tuangalie hoja wale jamhuri na hawashanani Hanafia wakishirikiana na Hanbali, vipi, nani wenye kauli kidogo unaiona imepita vizuri? Ukae kwenye msimamo. Isitoshe anasema walianna alkulfata fihi, isitoshe alkulfata, ile shida fihi ipatikanayo katika asali, katika kuichuma kwake, duna kulfati zurui, iko chini ya shida ya nafaka na thimar. Yaani thimar na habi hizi kuzipata kwake ni shida, mpaka ukatoke jasho ukalime mwaka hivi, shida kubwa sana. Asali kuipata kwake ni shida, lakini shida yake kidogo inakuwa ndogo kidogo kuliko vile mambo ya vilimo. Sasa kile ambacho kapata shida sana ilikuwa asamehewe kule, hakusamehewa, akasamehewa hapa kwenye ambacho kakipata kiucheuche kweli. Hapa ndio anatakiwa atoe. Sawa jamani, wanatoa dalili zao hizo eh. Halafu anasema washtarata Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa pamoja na kwamba wamekubali wao kwamba asali inatolewa zaka, lakini kaweka masharti. Ameweka masharti Abu Hanifa fi ijabi zakati fil asali, katika kuwajibika zaka kwenye asali, an yakuna fi ardhin ushuria, lazima asali hiyo imevunwa kwenye shamba la ushuria. Tulipita huko nyuma kwamba mashamba yako aina mbili, kuna ardhul kharajia na ardhul ushuria. Ushasahau nafikiri. Kharajia na ushuria tulisoma juzi juzi tu. Kharajia ni shamba ambalo Waislamu, kwa kukumbushana tena, walikwenda kupambana na makafiri, wakapiga, wakateka, wakapata magawira ya mashamba. Halafu mashamba yale walipokusha kuingia mikononi mwao, wasiyachukue, wakayaacha kwenye miliki ya wale wale wenyewe, kwamba wayashughulikie, lakini watatoa kiwango fulani kile kitakachokubaliwa na amiri wa jeshi la Kiislamu. Ile shamba inaitwa kharajia. Tayari? Na ushuria ni lile shamba ambalo ni la Muislamu kama Muislamu mwenyewe kapewa, unatoa 1 ya 10. Maana yake ushuria, maana unatoa 1 ya 10. Lile hutoi 1 ya 10, unatoa tu kitakachopangwa kutolewa, pamoja na kwamba tuliona khilafu huku nyuma kwamba wapo waliona kwamba la ushuri la kharajia, mtu anatakiwa atoe kharaji na pewa atoe ushuru. Tushayapita hayo. Kwa hiyo ili asali hiyo itolewe zaka, iwe imevunwa kwenye ardhi mashuria. Kwa maana ikiwa imetolewa kwenye shamba ni kharajia, haitatolewa zaka. Kwa sharti la kwanza hilo kwamba iwe katika ardhi mashuria, lakini walam yashtarti nisaban lahu, Abu Hanifa rahimahullah hakuweka sharti ya nisabu kwenye zaka, kwenye asali, kwamba lazima uvune kiwango fulani ndio utoe zaka. Kwenye asali hakuweka sharti la nisabu. Wewe ukigema asali utoe, umpata chupa moja hiyo hiyo utoe zaka eh? Madhali umetoa kwenye ardhi na ushuria, hakuna nisabu. Kwa hiyo fayukhadhu al-ushru, itachukuliwa 1 ya 10 min qalili wa kathirihi, iwe ni kidogo yake au nyingi yake, mvuna 1 ya 10 itoke, hakuna nisabu. Sio kasema navuna kidogo tu haijatimia nisabu. Lakini wa aqasa al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad Pamoja na kwamba kakubaliana na wenzake kwamba asali yatolewa zaka, yeye kenda akasa, kenda kinyume chake. Yeye fashtarata, ameshartisha an yablugha nisaba, yeye kasema lazima ifike nisab. Yeye anakubali kwamba asali itolewe zaka, lakini lazima ifikie nisab. Wametofautiana hapo yeye na Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa hakuweka nisab, yeye kaweka nisab. Wa huwa, na nisabi yake ni kiasi gani? Asharatu afraqi, kasema nisabi ya asali ni farqi 10, zifikie farqi 10. Farqi ni katika vipimo hivyo. Wal farqu, na farqu nini? Farqu ni 16 ritlan iraqiya, farqi moja ni ratili 16 za Iraki. Sasa kama huzijui itabidi usafiri au upige simu ukaulize kule Iraki ratili moja ni ipi? Farqu moja ni ratili 16 tena za Iraki. Maana sana watu wa fikihi hutaja ratili za Iraki kwa sababu Iraki inaonekana ratili zake zilikuwa kidogo zilikuwa zinakamilika sana, ndio maana zikawa sana zinafananishwa. Inaonekana ratili za wengine kidogo zilikuwa zina mitihani mitihani kidogo. Kwa zifikie ngapi hizo? 10. Sawa, ndio nisabu. Avune firaki ziwe 10, asharatu afraqi, ambalo firaki moja ni sawasawa na 16 ritlan iraqiya. Kwa hiyo 16 mara 10, watu wa mahesabu mtafanya kazi. 16 mara 10 si 160. 60 nilifundishwa mimi shule ila hesabu iko ya 10 10 rahisi, unaongeza sifuri tu kule mbele, unapata hesabu rahisi. Wasawa baina wujudihi fil ardi, yeye Imamu Ahmadi katafautiana na Abu Hanifa kwenye hapa kwamba wote wanaona asali yatolewa zaka, ila utofauti wao na Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye hakuweka nisabu, Ahmad yeye kaeka nisabu ambazo ni firaki 10, lakini pia akasema wasawa baina wujudihi fil ardi, ni sawa tu kwake iwe imepatikana kwenye ardhi alkharajia, iwe imepatikana kwenye ardhi ya kharaj au al-ushria. Wakati Abu Hanifa yeye anasema lazima kwenye ardhi ya ushria, yeye anasema ipatikane kokote, iwe imevunwa kwenye ardhi ya ushr au al-kharaji, madhal imetimia nisabu itolewe zaka. Wakala Abu Yusuf, na Abu Yusuf akasema, Abu Yusuf ni katika wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa wakubwa sana. Yeye anasema nisabuhu 10 arqali, na maana akapingana kidogo na kinyume na mchezo wake, lakini hajatuvuka adabu, maana si leo utaonekana kama mtuvuka adabu. Yeye mwalimu wake ni Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa rahimahullah, miongoni mwa majembe yake aliyoyasomesha akiwepo huyu bwana mkubwa Abu Yusuf na Ahmad bin Shayban. Hawa walikuwa ni katika wanafunzi wake babu kubwa, lakini hawa walikuwa hawana taasubi wao. Shekhe wao wakiona kenda katika upatiaji wanakwenda naye, wakiona hapa shekhe kidogo huku alikokwenda hakuna msimamo, wao wanakwenda kusema msimamo mwingine. Na huku siku tuvuka adabu, hawamtukani. Yaonyesha kwamba walikuwa ni waadilifu katika elimu. Kwa hivyo Abu Yusuf kasema nisabuhu 10 arqal. Kwa hivyo yeye ina maana akasema ina nisabu, wakati shekhe wake hakuna nini nisab. Yeye anasema ipo nisab, anakubaliana kwamba asali yatolewa zaka, lakini kuna nisabu. Nisabu yake vipi? 10 arqali. Yeye anasema ratili 10, wala sio firaki 10. Kwa kuna utofauti pia na Ahmad. Ahmad yeye firaki ziwe 10 na firaki moja ina ratili 16. Sasa yeye Abu Yusuf ni ile firaki moja tu ambayo ina, hapana, haikutima hata firaki moja. Maana sema ni sabu 10 arqal, ratili 10, hata 16 zikufika. Maanake wewe ukivuna asali ratili 10 Basi tayari ni nisab, utoe zaka. Wakala Muhammad, huyo mwanafunzi mwingine bin Shaibani huyo akasema, bwana Muhammad, bal huwa khamsatu afraqi, yeye anasema ni faraki tano. Na maana naye kapingana na mwanafunzi mwenziwe, lakini pia kaenda kinyume na shehe wake, pia kaenda kinyume na Ahmad. Maana Ahmad firaki 10, yeye anasema tano. Tuko jamani, Abu Yusuf huyu kuna kisa chake kimoja, ukisoma habari zake, huyu mwanafunzi wa Abu Hanifa, Abu Yusuf, shekhe huyu alipata shida na alisoma katika mazingira magumu sana. Alikuwa masikini, alelewa na mama yake, na mama yake mjane. Tazama hiyo shughuli Abu Yusuf. Na ujane wenyewe huyo mama akawa hana kazi, amtegemea huyo mwanawe Abu Yusuf akahangaike alete chochote. Na Abu Yusufu yeye akawa asubuhi kaamka na vitabu vyake yuko kwa Abu Hanifa. Shughuli. Mama amtegemea mwanawe huyo, mtoto mwenyewe yeye abeba vitabu asubuhi akaenda akasoma kwa Abu Hanifa, we akirudi amtegemea nani? Yaani kila mmoja amtegemea mwenzie. Kwa hiyo ikawa shida, mama huyu akawa maisha magumu. Kuna siku mama uzalendo ulimshinda, alimfuata darasani akaenda akamtukana huyo shekhe wake mbele ya shekhe wake. Unajua tena kina mama zetu ekosa Sheikh Saleh Fas, Allah amrehemu, anasema kuna sheikh anasema wanawake mama zetu, lakini hatuwezi sema kitu, lakini nao si watu uovu wakikusudia, si watu wakikusudia uovu, familia nzuri kwa maana kama hawajakusudia uovu ni watu kweli kweli, lakini wakikusudia shari mtihani. Ndio maana wanakwambia mwanamke akiingia uchawini atamaliza familia nzima, bora mwanamume aweza achia achia kidogo. Kwa hiyo mama mtu bwana, siku hiyo alitoka akenda darasani, kufika akamtupia maneno shekhe, wewe ndio mwanangu wa kufanya hivyo, yaani taimu zote zile. Abu Hanifa hajajibu kitu, kanyamaza kimya, akapokea. Maana Abu Hanifa yeye alikuwa na maisha mazuri, katika maimamu walikuwa na maisha. Abu Hanifa alikuwa mfanya biashara, alikuwa businessman kidogo, yuko vizuri ni maisha yake, na ndio maana hakutaka kuburuzwa buruzwa. Hebu shekhe, maisha kama haya kwa mfano wewe umesoma tena sheria wazijua, halafu unakuja anakufuata mheshimiwa rais anakuambia wewe nimekuchagua uwe ndo kadhi mkuu, wakataa wewe? Si unajua tena njaa ishakimbia nyumbani kwako wakataa? Kadhi mkuu na gari kubwa waletewa na dereva, kula yako tayari bajeti inapangwa huku, wapangiwa tu shekhe leo ale nini ale we, wakataa wewe. Utasujudu sijda shukr, alhamdulillah. Abu Hanifa katika utawala wa Umawiya kama sikosei, alitakiwa awe kadhi, akasema sitaki tena, akamkatalia bibi kiongozi, akamwambia utataka wewe. Alimhukumu apigwe fimbo 100, tena apigwe kidogo kidogo kwa siku 10. Yaani leo atandikwa 10, kesho atandikwa 10, sheikh leo mtandikwa 10, kesho waje atandikwa hususan. Jamani, basi inshallah. Zilimaliza fimbo 100 kwa siku zake 10, msimamo wake pale pale. Utawala mwingine vile vile uliokuja ukamtaka awe vile vile, akakataa, walimtia gerezani. Kosa lake kakataa kuwa nani? Kadhi. Hana njaa, shekhe alikuwa Enda kutukanwa kwa sababu ya mwanafunzi wake ambaye muda wote yuko kwake, ndo wasoma ndo mashehe na ndo vitabu vitabu, sikwambiwa huko hamwambii. Sasa huyo mtoto pale alikuwa hajui asemeje, shekhe wake atukanwa, wasemaje hapo shekhe? Mama ndio akaja amtukana shekhe darasani, na pengine hauko peke yako na watu wako, kwa sababu yako wewe. Kisa nini? Umasikini. Basi baada ya matusi yale na ihnani ile, Abu Hanifa rahimahullah alimpa bishara njema mwanafunzi wake huyu, akamwambia, mwanafunzi wangu, vuta subra, iko siku utakuja kula, kwa leo kasema faluda, kwa leo tuseme hivyo, utakuja kula faluda Ikulu na utakuja kuishi katika upande mmoja wa Ikulu wewe. Shekhe hata hakumuelewa, wewe muelewa hivyo? Eti kama hivi ulivyo, mwambie bwana wewe vumilia, utakuja kula faluda Ikulu. Chakula kizuri kwa leo nini? Biriani wewe. Kwamba utakuja kula biriani Ikulu na utakuja kuishi wewe katika upande mmoja wa Ikulu, ndio nyumbani kwako utakuja kuishi pale. Eti hapo ulipo upewe hiyo bishara hiyo, utasema shekhe leo kachanganyikiwa huyu. Tuko pamoja eh? Basi naam, ikaenda vile. Imamu Abu Hanifa karibu na kufa akaandika karatasi fulani, akaifunga, akampa zawadi mwanafunzi wake huyu, akamwambia usiifungue hii mpaka siku usikie nimekufa. Wewe ufungue umbea uliotulia eti aambiwa usije kuifungua hii mpaka siku ukisikia nimekufa, basi fungua. Naam. Basi siku alipokufa akaenda akafungua. Alipofungua akakuta maneno machache tu yameandikwa. Akaambiwa mkojo wa popo wafanana na manii ya binadamu. Mkojo wa popo wafanana na manii ya binadamu. Utaona kama uzembe hivi fulani eh? Basi katika zama zile ilikuwa mwana wa chuoni ategemewa ni Abu Yusuf. Kulitokezea kadhia moja kwa kiongozi, alicheza na mkewe, lakini mchezo mbaya, tena mke wake ampenda sana. Kiongozi alishapangiwa ziara ya safari kwenda nchi fulani, akiwa na uhakika leo ni safari, basi akafanya mchezo na mke wake, mchezo ambao wa hatari. Akaambia mke wangu, leo nasafiri na silali nyumbani, nikilala nyumbani leo talaka yako. Akiwa yule aisi yuko kwenye mchezo, anajua leo halali anasafiri, nikilala nyumbani kwenye nyumba yangu leo talaka yako. Kufika mida watu wa safari wanaambia, bwana mzee, safari imeharibika. Sasa itakuwaje? Inabidi akalala wapi? Atalala nyumbani huyu, na mke wake anamtaka, akilala nyumbani kwa kaachika. Sasa afanyeje? Jasho la mtoka. Ikabidi akatafuta shekhe. Shekhe aje atoe fatwa. Shekhe akaa huko wapi huko? Huko huko wapi huko? Sijui Jumbi huko mfano Huko mambo ni kuporomoka, si masikini huko. Kamteni shekhe bwana aje atoe fatwa. Shekhe anapelekwa huko kwa shekhe bwana, akaelezewa. Tafanya kaambia sasa mimi bwana cha kufanya, wewe leo lala msikitini, msikitini si nyumba yako, mke wako hajaachika wewe. Akaona kweli. Akasema shekhe bwana, msikae huko mbali mbali bwana. Akalala msikitini, mke hakuachika. Sasa ikafika siku ya safari, kweli ikatimia. Safari ilipotimia kaenda. Aliporudi Kaingia chumbani kwake kwenye kitanda anacholala na mke wake, kwenye lile shuka kakuta manii. Panatosha hapo? Shuka limeroa nini? Lina manii. Sema hapa walinzi tu washaniibia, washanivunjia nyumba. Shekhe, walikamatwa watu wakapigwa, wakaadhibiwa, wakaadhibiwa, mwisho wa kuadhibiwa wake wa mheshimiwa wewe, itakuwa ni nyinyi nyinyi, kwa sababu kuna walinzi hapa, nani apita huko kama sio nyinyi? Shehe walichezea kibano, mwisho wa kibano. Huyo kiongozi akaribia kufa kwa presha, si maskhara jambo kama hilo. Watu waishateswa sana, mwisho tena kwa mwambie shekhe bwana aje, shekhe anakuchukulia auliza, kwani nini watu wamepigwa? Hiyo bwana wamechukua mheshimiwa akarudi kakuta manii kwenye kitanda chake. Yawezekana, inaonekana kwamba wamefanya tendo baya na mke wake. Shekhe alipokuja akaambia, hebu kwanza nendeni kafanyeni fahushu fi baiti, hebu kafanyeni kaingeni ingeni, hakuna popo humo. Anakumbuka yale maneno alikuwa na shehe wake. Walipokwenda ile shishi limetoka bonge la popo. Anaambia mheshimiwa, mkuu mkojo bwana, si mani kule mkojo yule jamaa. Wewe unapiga bure wa watu. Kuchunguzwa chunguzwa, wakachunguzwa kuta kweli kumbe mkojo wa popo wafanana. Ndio ikabidi shekhe bwana, watupa shida bwana, tukikuhitaji na kuwa shida bwana, hama huko. Akapewa upande wa Ikulu akawaishi na Ikulu. Ili fatwa ikitakikana isichelewe sana muda. Yale yametimia ya shekhe wake, akawa anakula faluda Ikulu. Sasa yule mama kule hapa sasa atajutia. Maana kule alikwenda kutoa matusi kwa sababu ya njaa eh? Haya ingemkataza akakatazika, ingekaa Ikulu. Ile elimu aliyokuwa kenda akiisoma kule ambayo alikuwa akiona yamchezesha mpaka yamsababisha na njaa, ndiyo elimu ile sasa. Na mama achukuliwa kwa gari kubwa, mama wa nani? Mama wa kadhi mkuu. Ana njaa tena. Nyie mwaona watu pesa wapata shule tu, mkisoma kule tu mnakuwa mapesa eh? Huku someni vile vile, kesho kutwa utachaguliwa kadhi mkuu, mufti mkuu, naibu kadhi, si ndio? Utakwenda kula faluda na wewe Ikulu. Sikaitikia amina. Allah tujalie kheri inshallah. Kwa hiyo anasema wakala Muhammad, hawa ni katika wanafunzi wa Abu Hanifa eh? Akasema na Muhammad, huyu Muhammad bin Shaibani anaitwa, bal huwa khamsatu afraq, anasema bali nisabu ya asali ni farqi tano, wal farqu, na farqu moja 36 ritla. Wana malai, yani kuna tofauti eh? Kule Ahmad yeye katufasiria farqi moja ni ratili 16. Muhammad bin Shaibani yeye anasema farqi moja ni 36 ritla, ratili 36. Usiseme muongo eh? Yategemea, pengine huyu yeye kahesabu kwa ratili za wapi na mwingine ratili za pahala pengine, za tofautiana hizo. Inshallah, naona muda hamna, semaje nyinyi? Hata msiseme nyinyi mmelewa na hicho kisa kimetolewa, nataka tuendelee tutoe na chingine, sitoi sasa hizi chingine, tufikeni hapo inshallah. Wengine wanakwenda mbali. Au sio jamani? Inshallah, Allahu a'lam. Sote kuelekea zakatul hayawan inshallah. Sema shehe walikuwa wanamcha Mungu, sio maskara. Kwa wacha Mungu bwana. Akisema neno basi la wafuye. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.